Amemaliza masomo yake tunamuita daktari, anasomesha.
SHA thing, I think it was something choreographed for some people to make billions of money very quickly. So that in this confusion, pesa imeenda na Wakenya hawajapata services za afya. So please tuangalie haya mambo na tuulize rais wetu. Wakenya wangefurahia sana kwa kuwa na quality education, kwa kuwa na universal health coverage that is guaranteed than chapati. Tusizungumzie maneno ya chapati ile hali watu wetu hawana afya, watu wetu elimu ndio hii inasorotika, waunguzi wako wanafanya maandamano, wanaofunzwa wanafanya maandamano, wanafunzi wenyewe wanafanya maandamano, wanaofunza wanafanya maandamano, na ili hali tunaongelea maneno ya chapati milioni 1. Sasa hiyo inasaidia na nini? Afadhali tuangalie what can build this country, and it is education, it is health. If health is not guaranteed, definitely we are going to have a challenge. Na maombi yangu siku hii ya leo na wakati huu tunaendelea kuomba na kutubu dhambi zetu. Wakati huu wa hiki kipindi tunaomba sana. Ni wakati mgumu, ni wakati tunamuomba rais wetu na serikali ya Kenya Kwanza, tafadhalini angalieni maslahi ya wananchi wa Kenya.